Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto siku ya jana kwenye kibao kata pale nyumbani kwake. Hatari kweli kweli. Hamisa Mobetto, watu hapa eti anauliza shape yake imeenda wapi kwani? Kwani ina maana wewe huioni shape? By the way, nitakuwekea video.
Ni leo utauona mpambano kweli, si Hamisa anaua sasa. Leo kwetu leo mama utauona mpambano, haifiki muda na hilo nijue. Leo ni leo, leo ni leo, utauona mpambano kweli, si Hamisa anaua sasa. Leo kwetu leo mama utauona.
Huyu hapa anasema mbona biharusi anatunza sana badala yeye ndo atunzwe. Huyu akasema kwamba because she is happy na hana njaa ya kusubiri atunzwe. Remember, it's her day and she needs to enjoy it for her own way. Huyu akasema pia kwamba sasa atunzwe nini? Anasema kwamba subiri sherehe. Akasema kwamba kama una macho ya chuki utaiona wapi shepu, wapi kijuso. Kwa sababu kwamba kwa kuwa unamwangalia kwa macho ya husida na macho ya kimwangamwanga, ya kiwangawanga. Anasema kwamba huwezi ona jema la mwenzako, Allah kusamehe. Kwa sababu kwamba asante, umenisaidia kumwambia kwamba haoni kalio hapo. Kwa sababu kwamba yani huyu Hamisa bwana leo anaonekana wa kawaida sababu kila siku anapendeza. Leo kawa biharusi anaonekana wa kawaida. Na huyu akaja akasema pia kwamba anasema kweli kabisa. Anasema ndo ilivyo ukiwa umezoea kuvaa vitu siku ukivaa kwamba siku ukiolewa unaonekana wa kawaida. Akasema kwamba hajabadilika kinyume na matarajio yetu. Akasema pia kwamba shepu si hiyo jamani. Yaani wewe utakuwa na wivu wewe, huoni shepu? Akasema pia kwamba utakuwa na roho ya chuki wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huioni shepu. Wasokuwa na shepu muda wote wanawazaga vigodoro tu. Kwa sababu kwamba shepu haikuhusu, angalia kinachoendelea. Chezea Aziz Ki wewe uwanjani dakika 90 sio mchezo. Na yale mashuti shepu yote itapotea hivi karibuni. Chezea ila wewe watu bwana. So hapa anasema eti Aziz Ki muda wote yupo uwanjani dakika 90. Anasema kwamba ile shepu itapotea soon. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, pole mwaya, mpaka harusi ishe utakuwa umeteseka sana. Akaza pia kwamba wewe unajua hiyo nguo ina kilo ngapi kwanza? Ukivaa wewe si hata kichwa tutakuwa hatukioni. Huyu akaja akasema pia kwamba shepu inakuhusu nini? Kwa sababu kwamba mautamu wakubwa tu. Kwa sababu kwamba wewe unakula karoti basi kama hauoni shepu hilo ni tatizo. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba imeenda kwa haya bwana. Huyu akaja akasema